Na tukiachana mtazamaji, ni kwamba idadi ya wafu wa mkasa wa moto uliosababishwa na mlipuko wa gesi katika mtaa wa Mradi eneo la Embakasi jijini Nairobi inaendelea kuongezeka zaidi ya mwezi mmoja baada ya mkasa huu.
Naam, katika muda wa wiki 2 zilizopita watu watatu waliokuwa wakiendelea kupokea matibabu wamefariki, familia nyingi zikiachwa na mzigo mkubwa.
Na Safina Chieng Ouma aliwatembelea baadhi ya waathiriwa wa mkasa huo na hii hapa simulizi yao.
Wa Mradi jijini Nairobi. Ni zaidi ya mwezi mmoja tangu kisa cha moto uliosababishwa na mlipuko wa gesi kutokea. Taswira ya pilkapilka za Jumamosi hii huenda ikakupa dhana kwamba hali ya kawaida imerejea.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Nyumbani kwa Dennis Ndege na mkewe Asenath Kemunto, biwi la simanzi limetanda, wakijiunga na jamaa na marafiki kumwomboleza dadake Asenath Irene Kwamboka aliyefariki hospitalini siku chache zilizopita.
Si unaona hiyo Wednesday tuliongea na yeye. Kaniambia chenye mtaniletea kesho mniletea leso juu ya palita akishaoshwa kutoka pale kuletwa hawafunikiwe vizuri. Sasa ngamwambia mtoto mpelekea Thursday leso. Sasa kufika hata hiyo leso hakutumiwa juu huyu msichana alimwekea kwa kichwa juu alikuwa amesitiwa sana. Sasa vile tuliambiwa amekufa hata sisi tulishangaa, maana mimi sikumuona na macho yangu nijue kama amepona, lakini nilitumiwa picha yenye alikuwa aliungua. Aliingia kuanzia hivi hivi, matiti moja alikatwa akasonewa nyama. Sasa kuanzia huko hivi vile tunaona picha aliungua, aliungua ya ukweli.
Ni kifo ambacho kimetia chumvi kwenye vidonda anavyouguza Asenath na mumewe.
Mama naye pia alichomeka mkono, mguu na mimi mguu pamoja na hata sehemu zingine na mkono pia ndio nafanya kazi. Kusema kweli hatuna njia nyingine. Na matanga sasa ndio hii imefanya nini?
Kwa sasa wameachwa katika njia panda, wasijue jinsi ya kufanikisha mazishi ya mpendwa wao. Katika muda wa wiki 2 zilizopita, watu watatu waliokuwa wakiendelea kupokea matibabu wamefariki, idadi ya wafu ikiendelea kuongezeka.
Mama mmoja tulikuwa tumepoteza hapa juzi, tumepeleka yeye Moro Wednesday, alafu Friday tukapeleka mama wa Hispania, wameshikana siku ya leo. Alafu tuna matanga nyingine hapa ya Irene pia naye ni ya Kisii. Bado tunaishi na woga, chochote inaweza happen kuanzia leo.
Waathiriwa wengi walishuhudia mali yao ikibadilika kuwa jivu na hawana jinsi ya kujikimu, huku gharama ya matibabu ya wapendwa wao ikiwalemea. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.